Huku Chuo Kikuu cha Kenyatta kikianzisha rasmi shughuli za kuwakaribisha wanafunzi wapya katika kozi mbalimbali chuoni humo, baadhi ya wazazi wameeleza wasiwasi wao na kiwango cha karo wanacholazimika kulipa licha ya serikali kutangaza kupunguzwa kwa karo hivi majuzi. Na kama ninavyoripoti, wazazi hao wameitaka serikali ipunguze karo zaidi ili wana wao wapate masomo bora kwa bei nafuu. Licha ya Wizara ya Elimu kutangaza kupunguzwa kwa karo zinazolipwa kwa programu katika vyuo vikuu nchini, baadhi ya wazazi wamesisitiza haja ya serikali kupunguza karo zaidi ili kuwaruhusu wanafunzi wao wapate masomo bora kwa bei nafuu.
Children in other schools, that time we could be able to be told, like in a year is 30,000. First year, about the first semester is like 20,500, and then the balance goes to the other semesters. But this one, we are not very sure whether it is this or whatever. We don't even know about those, whatever the bandings. People don't know how they are placed. We don't know whether we are still being placed in those bands.
Okay. About the government, I mean about the education standards in Kenya, it's not that bad, but the major challenge we have as parents and the load we have is about the fees, which over time they have really and rapidly rise. Yeah. 3 years back, I enrolled a student, my other daughter, in another.
Bi Najma Abdul Majid ambaye pia ni mzazi aliyeandamana na mwanawe kwa usajili chuoni Kenyatta alieleza hali ngumu ya uchumi, akitaka serikali izingatie bei ya masomo katika vyuo vikuu ili wanafunzi wawe na wakati rahisi kwenye masomo yao. Aidha, wazazi hao walitaka ufafanuzi wa bayana kuhusu jinsi mfumo mpya wa ufadhili vyuoni utabaini kiwango halisi cha msaada ambao kila mwanafunzi atapata na iwapo mgao huo utatosha kugharamia karo, malazi na mahitaji mengine muhimu.
Just like the same, the public is not consulted when it comes to this manifesto. So that day that the government that will elect will seek the public opinion about university funding, the model. I think it is not even about the parents. It should be about the students who are the consumers, because they are the people who are consuming.
Wakati shughuli za usajili wa wanafunzi wapya vyuoni ikianza kushika kasi vyuoni tofauti humu nchini, baadhi ya wanafunzi wamezidi kupaza wito wa uwazi wa mpango wa ufadhili wa wanafunzi vyuoni, hasa baada ya serikali kutangaza kupunguzwa kwa karo.